Saba kwa nini tukae kwenye uwepo wake. Leo tutajifunza somo linaitwa sababu saba kwa nini tukae kwenye uwepo wake. Kwa nini tukae kwenye uwepo wa Mungu? Sababu za sisi kukaa kwenye uwepo wake. Sababu kwa nini sisi tukae au tuspend muda wetu mwingi zaidi katika uwepo wake. Kwa nini tuspend muda wetu mwingi zaidi katika uwepo wake? Kwa sababu we need to spend more time in his presence. We need to spend more time in his presence. Kwa tunahitaji tukae zaidi katika uwepo wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanzoni kabisa alipomuumba Adam na mke wake. Kwa sababu kumbuka, Adam hakuwa na baba, Adam hakuwa na mama, Adam hakuwa na mjomba, Adam hakuwa na kadhalika. Kwa hana lineage kule alikotokea. Kwa Adam aliumbwa tofauti na sisi, tofauti na Yesu. Yesu alikuwa na ile lineage ya wazazi wake, mama yake, ndugu zake na kadhalika. Lakini tunamwona Adam aliumbwa yeye na mke wake. Na Mungu alipomuumba, alimuumba ili akae kwenye uwepo wake. Ilikuwa ni sababu ya Mungu mojawapo kumuumba. Mungu alikuwa anahitaji mwanadamu akae kwenye uwepo wake siku zote, akifurahia uzuri wa Bwana, akifurahia uzuri wa Bwana katika uwepo wake. Lilikuwa ni kusudi mojawapo la Mungu kumuumba mwanadamu, aweze kufurahia uzuri wa Bwana, aweze kufurahia uwepo wa Bwana. Katika ile bustani walikuwa wamefunikwa na uwepo wa Mungu. Katika ile bustani walikuwa wamefunikwa na ule utukufu wa Mungu. Adam na mke wake walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, uwepo wa Mungu. Walipokuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, hawakufahamu hata wako kama wako uchi, kwa sababu ule uwepo wa Mungu ulikuwa umewafunika. Ule utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Ndio maana hawakutambua hata wako uchi. Lakini walipotenda dhambi, ule utukufu ukaondoka. Ule utukufu ukaondoka. Wakagundua wako uchi. Lakini kipindi wamefunikwa na utukufu wa Mungu, kipindi wamefunikwa na utukufu wa Mungu, hawakuweza kutambua wako uchi. Hawakuweza kutambua kwamba wako uchi, kwa maana utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Kwa hiyo unaweza kutazama jinsi uwepo wa Mungu ulivyo muhimu katika maisha yetu. Uwepo wa Mungu ulikuwa unafanya miili yao iwe constant hivyo hivyo. Uwepo wa Mungu ulikuwa unafanya miili yao iwe constant hivyo hivyo. Hakuna kufa. Uwepo wa Mungu. Lakini dhambi ilipoingia, uovu, mauti ikaingia, magonjwa kaingia na kadhalika. Kwa hiyo Mungu, shauku yake, shauku ya Bwana ni kuona sisi tukikaa kwenye uwepo wake. Tukikaa tukifurahia uwepo wake. Tukitumia muda mwingi katika uwepo wake. Tukiomba, tukisifu kwenye uwepo wake, tukisoma neno lake. Ni shauku ya Mungu kuona watoto wake tukikaa kwenye uwepo wake, tukifurahia uwepo wake. Kwa hiyo unavyozidi kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ndivyo unavyozidi kufanana na yeye. Kwa lugha rahisi naweza nikakupa mfano huu. Unapokaa na mtu fulani kwa muda mrefu, tabia zako zinakuwa kama tabia zake. Kwa hiyo kuna mmoja tu atamwambukiza mwingine tabia za mtu mwingine. Kwa hiyo yule mwenye nguvu atamwambukiza mwenzake tabia zake. Kwa hiyo na wewe ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, Utazidi kufanana naye. Kila siku unavyozidi kukaa kwenye uwepo wake, unazidi kufanana naye. Kwa hiyo tutaangalia sababu saba sasa kwa nini tukae zaidi kwenye uwepo wake. Sababu ya kwanza, kwamba kwa nini tukae kwenye uwepo wa Mungu. Sababu ya kwanza, katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Katika uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Ukisoma katika Zaburi ya 16 mstari wa 11, fungua kwenye Biblia yako Zaburi ya 16 mstari wa 11, Zaburi sura ya 6 mstari wa 11, nadhani na control room utawekea hapo juu. Okay. Biblia inasema hivi: utanijulisha njia ya uzima. Anasema utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Tazama anachosema, mbele za uso wako ziko furaha tele. Anasema utanijulisha njia ya uzima, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Uso wake hapa maana yake ni uwepo wake, na uwepo wake maana yake ni Mungu mwenyewe. Narudia tena, anachoongea kuhusu uso wake, Mungu anapoongelea kuhusu uso wake, maana yake anaongelea uwepo wake. Narudia tena, Mungu anapoongelea uso wake, anaongelea uwepo wake. Anaongelea uwepo wake. Ngoja tuangalie tafasiri za Kiingereza zenyewe zimetumia neno gani. Tuangalie tafasiri za Kiingereza zimetumia neno gani, kwa sababu tafasiri ya Kiswahili hii ya Swahili Union Version imetumia neno uso. Imetumia neno uso kwamba mbele za uso wako ziko furaha tele. Uso wako. Kwa sasa uso ni kama fumbo fulani ametuweka kwenye Biblia ya Kiswahili, imetumia neno gumu sana, kama ametuweka kwenye fumbo fulani. Kwa mtu anaweza akafikiri kwenye uso wake, anafikiri kwenye uso ambao umebeba macho na nini, ziko furaha tele. Hapana. Anachomaanisha mbele za uso wako, mbele za uso wako ziko furaha tele. Zamani walokole walikuwa na maombi, wakiwa wanaenda kwenye maombi anasema naenda kutafuta uso wa Bwana, maana yake naenda kukaa kwenye uwepo wa Bwana, kukaa kwenye uwepo wake, kuutafuta uwepo wake. Ndio inamaanisha. Nadhani hata mpaka leo wengine wanatumia neno hilo kwamba anaenda kukaa kwenye uwepo, naenda kutafuta uso, naenda kutafuta uso. Uso maana yake uwepo wake. Kwa hiyo tuangalie tafasiri za Biblia za Kiingereza kadhaa. Katika hiyo Psalms 16 verse 11. Hiyo Psalms chapter 16 hiyo verse 11 ambayo tumesoma sasa kule. Nitasoma tafasiri ya English Standard Version. Anasema, you make known to me the path of life. Anasema, in your presence there is fullness of joy. Anasema, in your presence, in your presence, in your presence, in your presence there is fullness of joy. Hapa hajatumia neno face kama uso, ametumia your presence. In your presence there is fullness of joy. Unaweza kuelewa hicho kitu. Anasema in your presence there is fullness of joy. Not the measure of joy, but the fullness of joy in his presence. Unaweza kutazama hicho kitu.
uwepo wake kuna furaha tele. Katika uwepo wake kuna furaha tele. Kuna wengine wanafikiri furaha inapatikana kwenye ndoa. That's not true. Wengine wanafikiri furaha inapatikana kwenye fedha, kwamba fedha inaleta furaha. No, that's not true, sio kweli. Wengine wanafikiri labda simu nzuri inaweza kuleta furaha. Sio kweli. Wengine wanafikiri magari mazuri yanaweza kuleta furaha. Sio kweli. Wengine wanafikiri nyumba zinaweza kuleta furaha. Sio kweli. Sio kweli. Lakini Biblia imetuonyesha kweli ni ipi hapa. Anasema in your presence, in your presence there is fullness of joy. In your presence there is fullness of joy in your presence. Hiyo joy, hiyo furaha haina measure, si ya kipimo. It's fullness of joy. It is found in the presence of God. Narudia tena. The fullness of joy, the fullness of joy is found in his presence. Narudia kwa Kiswahili. Furaha tele, furaha tele inapatikana katika uwepo wa Mungu. Na kama tukiwa tunategemea furaha ipatikane kwenye ndoa, maana yake tunakuwa na wazo ambalo sio sahihi hata kidogo. Kama tunafikiri kwamba furaha tele inapatikana kwenye ndoa, tunakuwa na wazo ambalo sio sahihi. Kwa sababu kama mume au mke akitumiza moyo, maisha yetu yanaharibika kabisa. Lakini nikupe siri hii, furaha tele haipatikani kwenye ndoa. Furaha tele inapatikana kwa Yesu. Kwa ndoa yako unaweza leo mkacheka na kadhalika, kesho kashangaa mmenuniana, hata muongei na mnabadilishana vyumba. Lakini furaha ya kweli ambayo haina kipimo, furaha ya kweli inapatikana kwenye uwepo wa Mungu. In your presence there is fullness of joy. In your presence there is fullness of joy in your presence. King James, the old King James Version ile ya zamani, na yenyewe imesema the same. Anasema in thy presence, in thy presence is fullness of joy. In thy presence, thy means in your presence, is fullness of joy. Your English Standard Version anasema in your presence there is fullness of joy in your presence. Nataka neno hili likuingie kwenye ufahamu wako uweze kuelewa. Furaha tele mama yangu, furaha tele baba yangu, haipatikani sehemu nyingine yoyote. Furaha tele mama yangu inapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Furaha tele haipatikani sehemu nyingine yoyote. Furaha tele inapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Watu wamekuwa wakitafuta furaha huku na huko. Wamekuwa wakitafuta furaha huku na huko. Wengine wanaenda paka kwenye hizo show za comedy and so, imradi wapate tu furaha kwa muda. Wale comedian wawachekeshe, uweze kupata furaha kwa muda. Wengine wanaenda hata beach ili utazame tu upate hata furaha kwa muda. Mwingine anasafiri unaenda nchi ya mbali ukatazame tu imradi upate furaha, lakini ni furaha ya muda. Wengine wameona ameoa mke wa kwanza hakuna furaha, anaoa mke wa pili hakuna furaha, anaoa mke wa tatu hakuna furaha, anajaribu kuoa hata mke wa nne ili apate furaha, lakini hajui furaha ya kweli haipatikani kwenye kuoa mke wa pili, kwenye kuoa mke wa tatu, kwenye kuoa mke wa nne.
Furaha ya kweli inapatikana kwenye uwepo wake. Furaha ya kweli, furaha ya kweli inapatikana kwenye uwepo wake. Mwingine anaweza kwenda hata kushinda baa na marafiki zake wanaongea, anachotafuta tu ni furaha ndani ya moyo wake. Anakunywa, analewa ili apate tu furaha, ili apate tu furaha. Wakati mwingine anapokunywa pombe kali ili awe tu disconnected na dunia hii, awe disconnected tu, asifikiri mambo tena ya dunia hii, akili yake ichanganyikiwe, asifikiri mambo tena ya dunia hii, ili moyo wake tu upate furaha. Mwingine anafikiri kutembea na wanawake wengi au wanaume wengi hata kabla ya ndoa. Anachotafuta tu apate tu furaha, kwa sababu moyo wake kuna kitu ambacho unakihitaji ambacho hawezi kupata sehemu nyingine. Kwa unakuta anaingia kwenye the wrong place, anaingia kwenye the wrong place ambapo anafikiri anaweza kupata hiyo furaha anayoitafuta. Kwa sababu duniani hamna kweli. Kweli ni neno la Mungu peke yake. Neno la Mungu limetuonyesha furaha ya kweli inapatikana wapi. Wewe unapokea simu nyingi sana. Wewe mtu anakupigia simu analia, anasema, mtumishi, sina hata furaha ndani ya moyo wangu. Natamani nipate hata furaha. Watoto wangu hawajanipa hiyo furaha. Mume wangu hajanipa hiyo furaha. Ukienda kazini hata hiyo furaha sijaipata kazini. Nimeenda hata kazini niweze kuipata hiyo furaha, sijaipata hiyo furaha. Mtumishi, kila siku ni kulia. Natamani tu nifurahi. Mungu alipata dakika moja kufurahi. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa anapitia maisha magumu sana yule mama. Kupitia maisha hayo magumu, akawa anaona kama hana amani. Akawa anafikiri labda nikiolewa nitaipata hiyo furaha. Mungu akampa mume. Akawa haitoshelezi. Bado unakuta anafanya kazi na kufanya kazi, wakati mwingine hatapati hata muda wa kukaa nyumbani. Anatafuta furaha, amfurahishe mume wake, afurahishe watu, imradi wafurahi labda kwa kuwaletea vitu vizuri na kadhalika. Lakini akapata kila alichokuwa anakitafuta. Akapata nyumba ya kwanza, akapata nyumba ya pili, akapata nyumba ya tatu, akapata nyumba ya nne. Na kufanya kila alichokuwa anakiweza, ili labda moyo wake utafurahi. Akili yake cha kwanza ilikuwa inamwambia, ukipata nyumba yako tu ya kuishi, ukaacha kulipa kodi, utakuwa na furaha. Akapata hiyo nyumba, lakini moyo hakuridhika. Akili ikamwambia, ukipata nyumba ya pili utakuwa na furaha. Akapata nyumba ya pili, moyo haukuridhika. Maana kuna mahali tu ambapo furaha ya kweli ambayo ni furaha tele inapopatikana, na huko ni kwa Yesu peke yake, ni kwenye uwepo wake. Ndio maana katika hiyo Zaburi 16 mstari wa 11 inasema, in your presence there is fullness of joy. In your presence. In your presence there is fullness of joy. In thy presence, in thy presence there is fullness of joy. There is fullness of joy in thy presence. Katika uwepo wake, katika uwepo wake, katika uwepo wake, katika uwepo wake kuna furaha tele, kuna furaha tele, kuna furaha tele. Ndio maana Daudi anasema, E Bwana, utanijulisha njia za uzima. E Bwana, utanijulisha hiyo njia ya uzima. Utanijulisha hiyo njia ya uzima. Mbele za uso wako, maanake mbele ya uwepo wako ziko furaha tele. Daudi alifahamu hii siri. Daudi alifahamu hii siri. Daudi alifahamu hii siri kwamba furaha ya Bwana, furaha ya kweli inapatikana kwenye uwepo wa Bwana.
Hii siri ni siri ambayo watu wachache mno wanaweza kuwa wanafahamu siri hii, kwamba furaha tele inapatikana kwenye uwepo wa Bwana. Na wakati mwingine unaweza kushangaa Wakristo wengi wanaenda makanisani lakini hawajawahi kuiexperience hii furaha tele, na wakati mwingine hawajui inapatikana wapi. Na wakati mwingine unaweza kukuta hata miaka 5 anaenda kanisani, miaka 10 anaenda kanisani, lakini hajawahi kuexperience hii furaha tele. Kwa nini? Kwa sababu hajaamua kufungua moyo wake, hajaamua kuruhusu uwepo wa Mungu kawe halisi kwenye maisha yake, kwa kukaa binafsi peke yake hata chumbani kwenye uwepo wa Bwana, kwenye uso wa Bwana, akikaa peke yake chumbani mwake kwenye uso wa Bwana, akifurahia utukufu wa Bwana, akifurahia uso wa Bwana, akifurahia uwepo wa Bwana peke yake chumbani, peke yake chumbani, akifurahia huo uwepo wa Bwana, akifurahia huo uwepo wa Bwana, akifurahia huo uwepo wa Bwana. Ukifahamu namna ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana, ukifahamu namna ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana, maisha yako yatakuwa ni maisha ya furaha tele. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya furaha tele. Utatamani unyang'anywe hicho kitu. Utakuwa uko tayari kunyang'anywa hata gari, kunyang'anywa simu, kunyang'anywa mume, kunyang'anywa kila kitu, lakini sio hiyo siri, sio uwepo wa Mungu. Sio uwepo wa Mungu. Kwa maana uwepo wa Mungu unaleta hivyo vyote. Uwepo wa Mungu unaleta hiyo furaha. Uwepo wa Mungu unaleta huyo mume. Uwepo wa Mungu unaleta huyo mke mwema. Uwepo wa Mungu unaleta watoto wazuri. Uwepo wa Mungu unaweza kuleta mali na kila kitu unachokitaka. Vinapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Vinapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Hivi vyote vinapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Hivi vyote vinapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Wakati mwingine unakuta tujafikia hata level ya kutambua umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Wakati mwingine unakuta tunapoteza simu tunachanganyikiwa. Mtu anapoteza simu anachanganyikiwa. Usiku kucha halali kwa sababu kaibiwa simu. Anachanganyikiwa kabisa, usiku kucha analia. Lakini akipoteza uwepo wa Mungu, akipoteza ule utukufu wa Mungu kwenye maisha yake, unakuta anatabasamu na kucheka, kwamba hajui kwamba uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ni wa muhimu kuliko hata ile simu aliyopoteza. Kuna mtu mwingine unakuta akimpoteza mchumba au rafiki wake wa kiume au wa kike, akimpoteza anachanganyikiwa kabisa. Anachanganyikiwa kabisa kuliko akipoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, kuliko akipoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Ni watu wachache mno, mimi nimeangalia, ni watu wachache mno ambao anakupigia simu anakuambia, mtumishi, utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yangu, sipo kama nilivyokuwa tena. Lakini unakuta watu wengi wanakutafuta, mtumishi, mchumba wangu ameniacha, sijala siku 3, ninalia ndani, niko na wiki 2, wiki nzima nipo nalia ndani kwa ajili ya mchumba wangu, mtumishi nisaidie. Unamuuliza, mlishawahi kukutana kimwili? Anasema mara nyingi sana. Ni Mkristo. Lakini tazama hiki kitu, kipindi anakosea, anafanya dhambi ya uasherati, hakuna hata siku alikaa ndani wiki 2 analia akiomba toba. Hakuna hata siku amekaa ndani siku 3 analia, Ee Bwana nirejeshe, utengeneze moyo wangu nikapate kufanana na wewe, kila madhaifu iliyo ndani yangu Bwana Yesu niondolee. Hakuwahi hata siku moja. Ngoja huyo kijana ambaye alikuwa anazini naye aondoke. Anakaa siku 7 ndani analia. Alikuwa na kilo 80, akitoka mle ndani ana kilo 60.
Kwa nini? Kwa sababu haja experience ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yake ili aweze kuipata hiyo furaha ya kweli. Kwa nini analia wiki nzima, wiki mbili? Kwa sababu hajafahamu furaha ya kweli inatoka wapi. Anafikiri furaha ya kweli inapatikana kwa yule mchumba. Anafikiri furaha ya kweli inapatikana kwa yule binti. Ndicho anachofikiri, kwamba furaha ya kweli inapatikana kwa huyu binti. No, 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 no. Furaha ya kweli inapatikana kwa huyo Yesu. Furaha ya kweli inapatikana kwa huyo Yesu. Ndio maana Daudi akaijua hii siri. Akasema, utanijulisha njia ya uzima mbele za uso wako, ambayo ni mbele ya uwepo wako kuna furaha tele. Ziko furaha tele. Ziko furaha tele. Ndio tumetazama kwenye King James na hiyo English Standard Version. Tumeona King James anasema, in thy presence is fullness of joy. Is fullness of joy. Fullness. Fullness. Yaani kama ndoo iwe full imejaa. Iwe full imejaa, sio nusu. Tunapoongea fullness maana yake hiyo ndoo imejaa mpaka inamwagika. Tunapoongelea fullness maana yake means ndoo imejaa mpaka ime overflow. As anaposema in thy presence there is fullness of joy, maana yake ni overflow of joy mpaka kumwagika. Hiyo furaha imejaa mpaka inamwagika. Na hakuna ambaye anatamani atakwenda kukaa hapo kwenye uwepo wa Mungu aweze kuenjoy that presence. Hallelujah. Hallelujah. Ngoja tuangalie pointi ya pili. Sababu saba kwa nini zaidi tukae kwenye uwepo wake. Sababu saba kwa nini tukae zaidi kwenye uwepo wake. Kwa pointi ya pili sasa, kuna ulinzi katika uwepo wake. Kuna ulinzi katika uwepo wake. Daudi huyo anatuambia katika Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Anasema hivi, aketie mahali pake, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uzuri wake Mwenyezi. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tunaweza kuona hichi kitu. Kwa tuangalie tafasiri za Kiingereza za Biblia nyingine ambazo tuone zinasemaje kuhusu mstari huo. Ni Zaburi ya 91, Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi ya 91, ndani control room utawekea hapo juu. 91 mstari wa kwanza. Okay. Kwa hiyo nisome, nitumie English Standard Version, ESV, English Standard Version. Anasema hivi, who dwells in the shelter of the Most High. Who dwells in the shelter. In the shelter means in the sacred place. Manake, he that dwells in the sacred place of the Most High. The sacred place Ukiona sehemu ameandika the sacred place kwenye scriptures, in the prayer, kwenye prayer room. Ndio maana Yesu anasema unapotaka kuingia kuomba, funga mlango wako, ingia kwenye chumba chako, katika ile Mathayo sura ya 6, na Baba aonaye sirini atakujazi. Maana kila kitu unachokitaka kinapatikana sirini kwenye the sacred place. Ndio maana anasema hivi, anasema he dwells in the shelter of the Most High, will abide in the shadow of the Almighty. Will abide in the shadow of the Almighty. Tazama King James ameandika hivi, ni tafasiri nyingine ya King James. Anasema he that dwells in the sacred place of the Most High. Kwa yule anaye dwell in the sacred place, yule mtu anayekaa. Tafasiri ya NLT imetumia neno those who live. Those who live. Nadhani who live ni neno zuri pia. Tafasiri nyingine zimetumia neno dwell. Lakini tazama New Living Translation ametumia those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. The one who live in the sacred place, in the presence of God. The one who live in the presence of God. The one who live in the presence of God. The one who live in the presence of God. The one who live in the sacred place of the Almighty God. The one who live in the sacred place of the Most High God. Who live, ambaye anaishi kwenye huo uwepo wa Mungu, anayeishi katika hizo sacred place, anayeishi katika hizo sacred place, anaye dwell, anaye live in the sacred place. Kanso brediga sata. Oh, rabazakadabo santa. Those who live in the shelter, in the sacred place, those who dwell in the sacred place of the Most High God shall abide under the shadow, shall abide. Manake hao wanaokaa katika uwepo wa Mungu watafunikwa, wata be covered by his presence. Wata be covered by the presence of God. Wata be covered by the presence of God. Mama yangu, baba yangu, unataka ufunikwe na utukufu wake. Unataka ufunikwe na kivuli chake. Maanake ukifunikwa na kivuli chake, hata adui hawezi kukuona. Maanake ni Mungu anakuficha kwenye uwepo wake. Ni Mungu anakuficha kwenye uwepo wake. Adui hawezi kukuona kwa maana unakuwa umefichwa kwenye uwepo wa Mungu. Unakuwa umefichwa kwenye uwepo wa Mungu. Kuna binti mmoja alinipa shuhuda yake. Alikuwa na tabia akiwa anaenda asubuhi kazini, kwenye gari yake na flash anaweka yale maombi ambayo tunaomba ya usiku wa maombi kama haya. Kwa alikuwa anasikiliza naomba ukiwa anaenda kazini kwenye gari yake. Kwa amekuwa amekifanya hivyo kwa muda. Na siku moja alishangaa tu kitu kimeipiga gari yake na gari yake inazunguka. Gari inazunguka, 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 inaanguka, inazunguka, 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 inazunguka. Lakini hata akara asikia sauti kwenye yale maombi inamwambia usiogope, usiogope. Alafu akashangaa kitu fulani kimemfunika, kama kivuli fulani kimemfunika kipindi ile gari inazunguka. Gari iliharibika vibaya mno, hakuumia hata kucha. Gari ilizunguka vibaya mno, ikazunguka, ikazunguka, ikaanguka, ikazunguka, zunguka. Ilikuwa nyanga nyanga ile gari. Lakini akatoka mzima. Alifunikwa. Kila mtu alikuwa anapita kwenye ile tukio alikuwa anashangaa. Alinitumia zile picha za ile gari. It's amazing Mungu alichotenda. It's amazing Mungu alichotenda kwenye maisha ya huyu mama. It's amazing. Why? Ndio siri hii. Those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. Those who dwell in the sacred place of the Most High will abide in the shadow of the Almighty.
Those who live in the presence of God, those who live in the sacred place. Maana ni kama huyu mama anaenda kazini, yeye anaishi katika uwepo wa Mungu, anasali njiani, anaimba pambio njiani, anaomba, ananena kwa lugha njiani, anamtukuza Mungu njiani. Yupo kwenye gari yake, lakini yupo kwenye sacred place. Ameabide kwenye ile shadow of the Almighty God. Imemfunika ile shadow. Kutoka nyumbani mpaka kazini, anaishi kwenye uwepo wa Mungu. Ana dwell in the sacred place of the Most High akiwa kwenye gari yake. Mwingine hata anafanya kazi, yuko kazini anapanga mafaili, anamtukuza Bwana Yesu. Anaendelea tu kumtukuza Bwana Yesu kwa anapanga mafaili yake. Maana yake yupo kazini, lakini still anaendelea ku live in the sacred place of the Most High. That means anakuwa covered by the presence of God. And be covered by the glory of God. Ule utukufu wa Mungu unamfunika. Ule uwepo wa Mungu unamfunika. Ule uwepo wa Mungu unamfunika. Maana yake adui hawezi kumuona. Why? He live in the sacred place of the Most High God. I live kwenye realm ya kawaida and I live to another realm of the spirit. Even though ana drive, even though anapika, even though anafanya chochote, yeye ana live to another level, to another realm of the spirit. Where in the sacred place of the Most High God. Anaishi katika eneo jingine kabisa ambalo linaitwa ni sehemu ya siri. Aketie mahali pa siri. Yeye aketie mahali pa siri. Yeye aketie mahali pa siri. Aketie mahali pake pa siri aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu. Maana yake anayekaa katika uwepo, anayekaa mahali pa siri, anayekaa katika mahali pa siri pa huyo Mungu aliye juu, anayekaa mahali pa siri pa huyo Mungu aliye juu, maana yake huyu mtu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine atahitaji kuomba ulinzi kwa sababu amekaa ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa maana yake amefunikwa na uwepo wa Mungu. Come on. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus Christ. Glory to Jesus. Tazama hicho kitu. Point namba 3. Sababu ya tatu ya sisi kwa nini tukae kwenye uwepo wa Mungu. Kwa nini tukae kwenye uwepo wa Mungu? Kuna amani, raha katika uwepo wake. Kuna amani na raha katika uwepo wake. Ukisoma kitabu cha Kutoka, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14. Ukisoma kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14. Ukisoma kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14. Nadhani kila mtu anaofahamu mstari huu, ni mstari maarufu. Biblia inasema hivi: akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kansebredikasata. Tazama hichi kitu Mungu anawaahidi wakina Musa. Anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mama yangu na baba yangu, uso wa Bwana ukaende pamoja na wewe. Uso wa Bwana ukaende pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako. Tumesema mwanzoni, hapo mwanzoni kwa na tafasiri neno uso. What does it mean by neno uso? Inamaanisha nini neno uso? Uso. Tukasema uso ni uwepo wa Mungu. Nikasema aliyeandika aliyetafasiri Kiswahili ametumia neno gumu kidogo kama fumbo fulani. Uso wa Bwana utakwenda pamoja nawe. Uso wa Bwana utakwenda pamoja nawe. Ametumia neno uso. Ametumia neno uso. Uso maana yake uwepo wa Mungu.
Uso, face, lakini face means the presence of God. Face, the face of God means the presence of God. Kwa anasema na uso wangu utakwenda pamoja nawe, manake uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa maana ili upate raha, upate amani, ruhusu uwepo wake uende pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Ili upate hiyo raha. Kuna watu wanataka raha wakati wamekataa Mungu kwenda pamoja nao. Wanataka raha lakini wamekataa uso wa Bwana usiwatangulie. Wanakataa uso wa Bwana usiwatangulie. Ngoja tusome tafasiri nyingine za Kiingereza katika hiyo Kutoka 33 mstari wa 14. Kwa ni Exodus 33 ni verse 14. Exodus chapter 33 verse 14. Okay. Ngoja nisome hii New Living Translation, NLT, inasema hivi. Anasema, the Lord replied, I will personally go. Kanse brekita. Ametumia neno zuri sana. Anasema I will personally go. Personally, mimi mwenyewe. I will personally go with you. I will personally go with you. I will personally go with you. Moses and I will give you rest. Everything will be fine for you. Tazama hicho Mungu anachosema. Ametumia neno personally. Uso means yeye mwenyewe, the presence of God. Ukisoma ile English Standard Version, anasema, and he said, my presence will go with you. Amesema hivi, and he said, who said? God. Na Mungu akasema, my presence, uwepo wangu, will go with you. My presence will go with you. And I will give you rest. That means in his presence there is rest. That means in his presence, in his presence, in his presence, there is rest. Katika uwepo wake kuna raha. Katika uwepo wake kuna pumziko. Katika uwepo wake kuna raha. Mama, unataka raha hii? Oh, kaa kwenye uwepo wake. Kaa kwenye uwepo wake. Ruhusu Bwana aende pamoja nawe kazini. Ruhusu uso wa Bwana ukutangulie, uende pamoja na wewe. Ruhusu uwepo wa Bwana uende pamoja nawe katika kila eneo la maisha yako. Ukisoma King James Version, the old King James Version, and he said, my presence shall go with thee, and I will give thee rest. Anasema my presence shall go with thee. Thee means you. My presence shall go with thee, and I will give thee rest. I will give you rest. I will give thee rest. My presence shall go with thee, and I will give thee rest. Tazama hicho kitu. Uwepo wa Mungu ukienda pamoja na wewe utapata raha. Sababu ya nne kwa nini tukae kwenye uwepo wa Mungu. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atakuongoza. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atakuongoza. Huwezi ukataka kuongozwa na Mungu wakati uwepo wake unaukimbia. Kwa ukitaka Mungu akuongoze, kaa kwenye uwepo wake, maana mashauri yake yanapatikana kwenye uwepo wake. Mashauri yake yanapatikana kwenye uwepo wake. Ukisoma Zaburi ya 73 mstari wa 23 mpaka 24, Zaburi ya 20 na Zaburi ya 73 mstari wa 23 mpaka 24, Biblia inasema hivi: walakini mimi ni pamoja nawe. Hiyo ni Zaburi ya 73 mstari wa 23 mpaka 24. Biblia inasema, walakini mimi ni pamoja nawe daima. Walakini mimi ni pamoja nawe daima. Umenishika mkono wa kuume. Umenishika mkono wa kuume. Utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Tazama hicho kitu. Walakini mimi ni pamoja nawe daima. Manake walakini mimi nipo katika uwepo wako daima. Lord Jesus, I am in your presence. I am in your presence forever. I will stay. I will live. Nitakaa, nitaishi, nitaketi katika uwepo wako daima. Ndicho anachosema. Nitakaa, nitaishi katika uwepo wako daima. Umenishika kwa mkono wa kuume. Kwani amemshika ili kumuongoza. Utaniongoza kwa shauri lako. Kwa unataka kuongozwa na yeye, jifunze kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Jifunze kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Jifunze kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Sababu ya tano sasa. Ziko saba. Sababu ya tano. Kwa nini tukae zaidi kwenye uwepo wake? Kwa nini muhimu kukaa kwenye uwepo wake? Kwa nini tukae kwenye uwepo wake? Sababu ya tano, kwa sababu moto na nguvu zake katika uwepo wake milima huyeyuka. Maanake moto na nguvu zake katika uwepo wake huyeyusha milima. Huyeyusha milima. Kwa kuwa moto na nguvu zake katika uwepo wake. Maanake ndani ya uwepo wake kuna moto, ndani ya uwepo wake kuna nguvu. Maanake moto huo na nguvu hizo ambazo zipo ndani ya uwepo wake, milima huyeyuka. Narudia tena. Kwa moto na nguvu zake katika uwepo wake, milima huyeyuka. Milima huyeyuka, maana yake katika uwepo wake kuna moto ndani ya ule uwepo wake. Kwenye moto wake kuna nguvu ndani katika uwepo wake, na milima huyeyuka. Milima huyeyuka. Milima huyeyuka kwenye uwepo wake. Milima maana yake nini? Hili ni fumbo sasa hapa. Milima maana yake nini? Milima inaweza kuwa ni vizuizi katika maisha yako. Kizuizi chochote ambacho kinakuzuia usisonge mbele kwenye eneo lolote la maisha yako, kaa tu kwenye uwepo wa Mungu, utaona hiyo milima inayeyuka. Hivyo vizuizi vinayeyuka katika uwepo wa Mungu. Hivyo vizuizi vinayeyuka katika uwepo wa Mungu. Hivyo vizuizi vinayeyuka katika uwepo wa Mungu. Vizuizi hivyo vinayeyuka. Vizuizi hivyo katika uwepo wa Mungu vyote vinayeyuka. Kwa hiyo milima hapa, milima inaweza kuwa ni changamoto, milima inaweza kuwa ni vizuizi, au milima inaweza kuwa ni mipango ya adui juu ya maisha yako. Kwenye uwepo wa Mungu, hiyo mipango ya adui inayeyuka. Ukitaka umconfuse adui yako, take time kwenye uwepo wako wa Mungu. Take time kwenye uwepo wake. Milima inayeyuka katika uwepo wake. Tusome katika ile Zaburi ya 95 mstari wa 5, 97 mstari wa 5. Zaburi ya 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 97 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana. Mbele za Bwana manake mbele ya uwepo wake. Mbele za Bwana wa dunia yote.
Sasa tazama hicho kitu. Milima iliyeyuka mbele za uwepo wa Bwana. Maana yake milima inayeyuka mbele za uwepo wake. Kuna kitu gani kigumu? Mlima gani ambao mama yangu unapitia? Ni mlima gani mgumu kwenye maisha yako ambao unapitia? Je, mlima huo unaweza kuwa ni changamoto kwenye ndoa yako? Mlima huo ni kupata kazi. Mlima huo ni kupata watoto. Mlima huo watoto wako afanye vizuri shuleni. Mlima huo ni madeni. Mlima huo ni nini kwenye maisha yako? Mlima huo ni magonjwa. Katika uwepo wa Mungu, milima hiyo inayeyuka. Magonjwa yanayeyuka. Madeni yanayeyuka. Changamoto za kila aina katika uwepo wake vinayeyuka. Katika uwepo wake vinayeyuka. Okay, ngoja nisome tafasiri ya Kiingereza kwa hiyo Psalms 97 verse 5. Nisome hiyo, imeandika vizuri sana. King James ameandika vizuri zaidi. Ametumia maneno ambayo nilikuwa nayataka niyatumie. Na Amplified Bible ameandika the same. King James inasema, the hills melted like wax at the presence of the Lord. Kwa anasema the hills melted like wax at the presence of the Lord. Anaendelea kusema at the presence of the Lord of the whole earth. The hills melted like wax. Vilima, milima inayeyuka kama nta. So unaweza ukatazama hicho kitu. The hills melted like wax at the presence of the Lord. The hills melted. The hills melted. Hiyo milima, hivyo vilima vinayeyuka kama nta katika uwepo wa Bwana. Ndio maana ametumia neno zuri. Anasema like what? Anasema the hills melted like wax at the presence of God. At the presence of God. Wakati mwingine vitu vingine vinashindwa kuyeyuka kwenye maisha yetu kwa sababu hatujakaa kwenye uwepo wake. Tumegoma kutumia muda wetu mwingi kwenye uwepo wake, kusoma neno lake, kuabudu, kumsifu, kuomba. Wakati mwingine hata unaomba hata likizo ya siku moja au mbili kazini kwako, unakaa the whole day in his presence nyumbani. You just study the word of God. You just worship him. You just praise him in his presence. Unaona kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha yako ili ukae tu kwenye uwepo wake. Ukae tu magotini. Ukae tu ukijifunza neno la Mungu. Ukae tu ukimwabudu. Ukae tu ukimtukuza. Wewe ni mfanyabiashara. Siku nyingine hata siku moja tu unaweza ukamwachia mtu mwingine, ukafunga, ukatafuta muda, ukakaa kwenye uwepo wake. Ukaspend more time in his presence. Ukaspend more time in his presence. We need to take more time in his presence, because in his presence the hills melted like wax. Katika uwepo wake, katika uwepo wake milima inayeyuka kama nta. Ndio anachosema kwenye tafasiri ya King James. Katika uwepo wake, katika uwepo wake. Ni jambo gumu gani ambalo mama yangu unapitia limegoma kuyeyuka kwenye maisha yako? Iwe ni ugonjwa umekaa nao muda mrefu umegoma kuyeyuka. Chukua muda wako mwingi kwenye uwepo wa Mungu, utashangaa vitayeyuka kama nta. Mama, una uvimbe kwenye tumbo lako, na nisikiliza, una uvimbe kwenye tumbo, weka mkono wako tumboni. Alafu sema, Yesu, kama neno lako linavyosema katika hiyo Zaburi ya 97 mstari wa 5, kwamba na milima itayeyuka kama nta kwenye uwepo wako. Bwana Yesu, nipo kwenye uwepo wako sasa, na uvimbe huu ukayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Na utashangaa kinachotokea sasa hivi. Unaipitia changamoto kwenye ndoa, weka mkono kwenye moyo wako, sema, Bwana Yesu, Kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5. Bwana Yesu, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5. Kama neno lako Bwana Yesu linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5. Kama neno lako Bwana Yesu linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5, kwamba na milima huyeyuka kama nta mbele za uwepo wako. Changamoto Bwana Yesu kwenye kazi yangu, changamoto Bwana Yesu kwenye ndoa yangu, ikayeyuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Unapitia changamoto kwenye uchumi wako, unapitia changamoto kwenye biashara yako, weka mkono kwenye kifua chako, sema namna hii: Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5, Bwana Yesu, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5, milima inayeyuka kama nta katika uwepo wako. Bwana Yesu, changamoto kwenye biashara yangu, changamoto kwenye uchumi wangu, kila mlima kwenye uchumi wangu, kila mlima kwenye biashara yangu, huo mlima ukayeyuke sasa kama nta katika jina la Yesu Kristo. Unapitia changamoto kwenye afya yako, weka mkono kwenye tumbo lako sasa, sema: Bwana Yesu, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5, kama neno lako Bwana Yesu linavyosema katika Zaburi ya 97 mstari wa 5, kwamba na milima huyeyuka mbele ya uwepo wake, na milima huyeyuka katika uso wake, katika uwepo wake. Bwana Yesu, kila changamoto, kila mlima kwenye mwili wangu, kila mlima kwenye afya yangu, kila mlima, iwe ni mlima wa magonjwa, ukayeyuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.